Tulikuwa tuna mwenzetu, kuna kijana mmoja alikuwepo hapa anaitwa Sikununu, si wengi kama mnamjua, alikuwa mtumiaji mzuri sana wa mtandao huu wa X. Na yeye alipata matatizo ya aina hiyo hiyo ya Kennedy, Mwamlima, Soka na wengine. Alitekwa na polisi, akapelekwa huko gereji, akateswa, akapigwa sana. Yaani ametafutwa na ndugu zake kwa karibia siku 8, hawajui yuko wapi. Sasa nilikuwa naongea naye muda sio mrefu hapa akisimulia yani alivyoteswa na hao watu. Walimpiga sana, walimtesa vibaya mno hao polisi, na wakamshikilia kwa siku 8 akiwa anateswa. Na ndo hayo mambo ambayo tunakataa. Yaani mtu akiniambia ati Samia yuko tofauti na Magufuli, yani naona huyu mtu sijui ni kichaa au namna gani. Sheria ziko wazi kabisa, mtuhumiwa akisha kamatwa ni apelekwe mahakamani ndani ya saa 24. Sasa mtu anakaa na mtuhumiwa siku 8 anamtesa, anampatia mateso, anampiga. Hivi ndo solution au unatengeneza uadui zaidi? Hebu fikiria kama basi huyo Sikununu ana ndugu zake ambao wengine walikuwa CCM, wataipenda kweli tena CCM? Yaani ndio maana nasema hawa watu ni bogus sana. Sasa huyu kijana aliteswa kwa siku 8, alafu baada ya hapo akapelekwa mahakamani, hakuna ndugu yake anayejua, akanyimwa kuwasiliana hata na ndugu yake. Kumbuka sheria inataka kwamba mtuhumiwa anapokuwa anakamatwa anayo haki ya kuwasiliana na wakili au ndugu yake yote wa karibu kumjulisha, lakini pia anayo haki ya kujua anapelekwa kituo gani cha polisi, ili anapowasiliana na ndugu aweze kuwajulisha hao ndugu kwamba mimi napelekwa kituo hiki. Lakini tunao hawa askari ambao ni vibaka, yani wanaenda wanajikamatia watu ovyo. Na ndio maana bado nasisitiza kwamba ukishaona askari hana uniform anajitambulisha kwako ni askari, mwitie mwizi. Hatuna namna nyingine ya kukabiliana na hao watu. Ukiona askari hakwambii ametoka kituo gani cha polisi, hana mwenyekiti wa mtaa anapokuja kukukamata, mwitie mwizi. Huyu ni kibaka kama vibaka wengine, aitiwe mwizi. Sasa wamempeleka mahakamani, hakuna ndugu anayejua. Amefikwa pale mahakamani, amesomewa mashtaka 5. Hayo mashtaka 5, mashtaka mawili ni kutumia laini ambazo hazijasajiliwa kwa majina yake. Kwa hiyo hayo mashtaka mawili akafungwa hapo hapo kwamba alipe faini 100,000 aende jela mwaka mmoja, akawa ameshafungwa. Mashtaka matatu yakawa hayo kutumia lugha ya matusi katika mtandao wa X, yani hapa Twitter, na kwamba moja ya makosa ambayo anashtakiwa nayo ni andiko lake aliloandika kwamba Samia, ukiacha urais lakini pia wewe ni mke wa mtu, punguza kuzurura zurura nje ya nchi, rudi umhudumie hata mmeo, hata kama mmeshindwa kuhudumia nchi. Hiyo ni moja ya makosa ambayo anashtakiwa nayo. Sasa huyo ndo Samia mnayemwita wa fuara, ambaye hataki kuguswa kwa lolote. Na mimi ndo maana nasema siku zote huu Rais Samia hatukumlazimisha. Urais ni ajira kama alivyoona kama alivyo mwalimu. Kama yeye hataki kusemwa na mabosi wake waliomwajiri ambao ni wananchi, si hache, kuna mtu anamlazimisha. Unajua shida, anataka kujigeuza ni Mungu mtu, wakati yeye tumemwajiri tu, yeye kama nesi tu, kama alivyo mwalimu tu. Sasa anataka kujitukuza na hako kabali ambako alikaleta Magufuli ka kujipaisha na kujitukuza, na yeye sasa kamemwasili, yani hataki aguswe kabisa. Hebu fikiria ameenda kumtesa huyo mtoto wa watu. Kwa hayo ni moja ya mataka yake kwamba Samia, ukiacha urais pia wewe ni mme, ni mke wa mtu, basi punguza kuzurura. Hata kama umechoka kuihudumia nchi, basi muhudumie hata mmeo, rudi nchini. Hayo Ni moja ya makosa ambayo anashtakiwa nayo. Ameomba msaada kwa sababu kwanza hasi kubwa, kwa sababu alipopelekwa alipofungwa akapelekwa jela wakati kwa hizo hayo mashtaka mawili ya kutumia laini ambazo sio za kwake. Alivyoenda jela akakaa wiki 2 kule jela. Kwa hiyo ndugu zake ameenda kumkuta kule gerezani. Walipomkuta kule gerezani ndo inabidi awaelekeze kwamba kuna kesi tayari ameshafungwa, alafu kuna kesi ambayo bado yeye ni mahabusu lakini ina dhamana. Kwa hiyo aliporudishwa mahakamani, ndugu akaja kulipa ile faini ya 100,000, alafu akamwekea dhamana. Kwa hiyo kwa sasa yuko nje kwa dhamana na hana simu kubwa, kwa hiyo hawezi kuaccess internet. Kwa ana kasimu kadogo ka emergency ambako ndo amenipigia. Kwa akawa anatuomba msaada tumsaidie, apate wakili, kwa sababu sasa ana mashtaka hayo matatu aliyobakia, na yeye hajawahi kusimama kizimbani, hana uzoefu wa aina yoyote. Kwa hiyo namuona yani anaongea na mimi huku analia, yani ana mawazo, ana nini. Kwa hiyo nimejaribu kumfariji fariji kwamba asihofu, na hilo swala la wakili tutalihendo, na anarudi mahakamani tarehe 24 mwezi huu, yani wiki ijayo. Kwa hiyo anasema yani haoni kama moja inakaa mbili inakaa, kwa sababu anaenda mahakamani hana wakili, hajui chochote, hajui aanzie wapi, afanye nini. Kwa hiyo nimemwahidi kwamba mimi na wenzangu akiwemo hapa dada Maria na wengine mliopo hapa, tutapambana ili aweze kupata kuwa na wakili wa kumtetea pale mahakamani. Lakini pia tutapambana, nadhani space zitakazokuja, kama atakuwa amepata simu kubwa, tuweze kumwalika aweze kutusimulia, kwa sababu tunachotaka haya mambo yawe hadharani, yawe kwenye rekodi. Yani tunataka, kwa sababu Magufuli ana rekodi zake na Samia sasa naye ana rekodi zake za kupoteza na kuteka watu wanaomkosoa. Kwa hiyo hivi haya mambo hatupasi kuyakalia kimya. Na hata kesho nitaenda kukutana na Kennedy Mwamlima, na yeye nataka akishapata matibabu akipona aje space asimulie. Haya mambo yanapaswa kuwa kwenye rekodi. Lazima kila mtu abebe msalaba wake. Magufuli abebe wa kwake na Samia abebe wa kwake, kwa sababu haya yanayofanya ni jinai. Ni muda tu haujafika, lakini kuna siku mtashangaa mtu alikuwa Ikulu, amelala Ikulu ana walinzi, lakini kesho anaamkwa yuko amelala chini ya nyampala na yuko gerezani. Haya mambo yanatokea tu, yani hakuna anayeweza kujua kesho. Unajua sisi wanadamu tunapanga na Mungu pia anapanga. Mungu anaweza kukupandisha na dakika yoyote. Kwa hiyo nikataka kushare na nyie taarifa hiyo kuhusu Sununu na kwamba anaomba support yenu. Lakini pia wakina soka ambao mko Dar es Salaam, ni vema mkamtafuta mkajaribu kumfariji fariji huyu kijana, kwa sababu ni anaumia, yani anatia huruma, yani anaongea kwa hisia, yani mpaka unamuonea huruma kwa kweli. Sasa ukizingatia ni kijana mdogo, ana uzoefu wowote, haya matatizo ndo yamemkuta hivyo. Kwa hiyo na taongea na soka nione namna gani uweze kumfikia huyu kijana kumfariji zaidi. Asante dada Maria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.